Mimi rumors za Mpanzu kuhusishwa na klabu zingine wala hazinishangazi kutokana na performance aliyoionyesha. Nusu ya msimu ambao amehudumu ndani ya Simba, performance aliyoonyesha ni kubwa. Mimi binafsi naamini ukiniambia nihitaji wachezaji wawili hatari kwenye hii ligi, siwezi kuliacha jina la Mpanzu. Miongoni mwa wachezaji wawili hatari ambao wenye uwezo mkubwa wa kuiathiri game kwenye ligi yetu hapa, Mpanzu yupo kwenye top 2 yangu. Nafikiri kilichokuwa kinampunguzia numbers ndani ya Simba msimu uliopita ni wachezaji wengi ambao walikuwa wanamzunguka walikuwa sio wafanisi sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya movement akizifanya hata akiwa kwenye sehemu za kutengeneza nafasi, akitengeneza unakuta nafasi haitumiki, lakini hata yeye mwenyewe akikimbia kwenye channels unakuta hakuna mchezaji ambaye anaweza akamtengenezea nafasi kwenye opening play. Kwa hiyo automatically mchezaji ukiwa kwenye mazingira kama hiyo inakuwa inakupunguzia numbers, lakini kama angekuwa amezungukwa na wachezaji wengi wabunifu inawezekana numbers zake zingeripuka zaidi ya hapa tulipoziona. Mfano miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanacheza nao sana ni Kibu. Kibu ambaye kila mtu anajua sio mfanisi sana, na asipocheza Kibu anacheza Mutale. Kila mtu anajua story ya Mutale. Wale washambuliaji wawili wa Simba msimu uliopita ilikuwa ni kama leo wanakupa hichi, kesho wanakupa hichi, yani hujui nini, lakini yeye personally kila mtu alikuwa anaona kile ambacho anakifanya. Miguu yote miwili inafanya kazi, anaweza kupiga kutokea mbali, anaweza kutengeneza, anaweza kufunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekamilika, anaweza kufanya vitu vingi, na sio tu kwamba atakuonyesha zile chenga sijui talent, lakini ana uwezo pia wa kufunga na kuassist. Kwa hiyo kwa mchezaji mwenye uwezo wa level hiyo haishangazi kuona mwishoni mwa season anahusishwa na clubs mbalimbali kutokana na uhatari wake. Kwa hiyo ni stori za kawaida kutokana na uwezo wa mchezaji. Unaona hata jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa Faisal. Yani mchezaji akishakuwa mzuri tu club nyingi zinakuwa zinamtamani, na hasa kukiwa na hiyo loophole ndo kabisa inakuwa inazidi ku attract attention za baadhi ya club. Tumesikia jana hapa Momo alivyokuwa anaongea kwamba mkataba sawa ni wa miaka miwili, lakini kulikuwa kuna kipengele ambacho kinaweza kikafanya huo mkataba kuvunjika, tena ni kipengele cha milioni 300 tu. Kwa hiyo milioni 300 clubs nyingi zilikuwa zinaweza kulipa hiyo hela kwa ajili ya kupata huduma ya Mpanzu. Sema kama Mpanzu anabaki Simba, ni yeye mwenyewe tu mchezaji atakuwa ameamua labda kubaki Simba, labda amevutiwa na project ya Simba, bado anaona kuna jukwaa hapo la yeye kufanya vizuri zaidi labda na kupata opportunity ya kuondoka nje ya Tanzania, labda anaweza akaipata akiwa hapo hapo Simba.
Sawa sawa.
Sports Arena.